Master Aziz Ki, swali ni kwamba kachuja? Tuko vizuri na ni Dizo Click, a boy from Njombe place to be. Tunamzungumzia key player ambaye msimu wa 2023/24 alikuwa ni namba moja kwenye ufungaji wa mabao, japokuwa yeye ni kiungo mshambuliaji ambapo alifunga jumla ya mabao 21. Na katika mabao hayo 21 aliyofunga, kumbuka kwamba alifunga bao moja kwa pigo la kichwa. Alifunga kwa pigo la kichwa, ilikuwa kwenye mchezo dhidi ya Tabora United, mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa. Alifunga bao kwa pigo la kichwa na alitoa jumla ya pasi 8 za mabao, ambapo alikuwa ni kinara ndani ya kikosi cha Yanga. Ushafahamu? Sasa huyu ni nyota ambaye msimu wa 2024 25 24/25 amefunga bao moja pekee, ilikuwa ni dhidi ya Pamba Jiji, ilikuwa dakika ya 45 kwa pigo la penati. Ametoa jumla ya pasi tatu za mabao. Pasi yake ya kwanza alitoa kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Pasi yake ya pili akatoa dhidi ya Ken Gold, alafu na pasi yake ya tatu akaitoa dhidi ya Pamba Jiji. Kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar alimpatia Mzize. Kwenye mchezo dhidi ya Ken Gold alimpatia Baka, na kwenye mchezo dhidi ya Pamba Jiji alimpatia Maxi. Okay. Sasa unaona huyu ni mchezaji ambaye amekuwa ni chaguo la kwanza la kocha mkuu Miguel Gamondi, lakini wanasema kwamba amechuja. Kwa nini wanasema Aziz Ki kachuja? Na je, ni kweli Aziz Ki amechuja? Kama mchezaji angekuwa amechuja, hizi pasi tatu angezitoa wapi? Kwa sababu mchezaji yeye anajadiliwa kuhusiana na namba na uwezo wake. Okay, kakosa penati, lakini ni huyu ambaye alifunga penati moja kwenye mchezo dhidi ya Pamba, na ni huyu alitoa pasi hii kwenye mchezo dhidi ya Ken Gold wakati Yanga ikishinda bao moja, akipiga faulu ambayo ilikutana na Baka, huyo Aziz Ki. Na mind you, ambacho kiliweza kufanya akaweza kukosa penati kwenye mchezo dhidi ya Tabora United uliochezwa uwanja wa Azam Complex ni namna ambavyo mlinda mlango aliweza kumsoma. Ni kwamba Aziz Ki mtindo wake wa upigaji wa penati siku zote ni ule ule, haujawahi kubadilika. Ndivyo ambavyo hata mapigo yake ya faulu ukimwangalia ni yale yale, hayajabadilika, lakini ni namna spidi ya mpira inavyokuwa pamoja na uharaka wa maamuzi ya golikipa ndivyo ambavyo yamekuwa yakisababisha makipa wanafungwa. Kwa mfano, wakati anafunga penati kwenye mchezo dhidi ya Pamba Jiji, golikipa Yona alikwenda uelekeo ambao mpira ulipigwa, bahati mbaya spidi ilimshinda, ndio maana ule mpira ukazama kwenye nyavu. Sasa kwenye mchezo dhidi ya Tabora United, ile penati ya dakika 45 ambayo ilisababishwa na Pacome Zouzoua dakika ya 45, ni nini ambacho kilitokea? Kama uliutazama vizuri ule mchezo, kwanza Yacouba Songne ambaye alishawahi kucheza ndani ya kikosi cha Yanga alionekana akimuonesha golikipa wake sehemu ambayo huenda Aziz Ki atapiga penati, kawa anamwambia hivi, lakini kipa naye pia alikuwa ameshamsoma Aziz Ki kwamba tabia yake ni ile ile, mguu wake aupendao na mguu wake wenye nguvu ni wa kushoto. Kwa hiyo akakaa on position tayari kwenda na spidi ya Aziz Ki, na Aziz Ki alipopiga ule mpira uelekeo wake ulikuwa ni ule ule kama ambavyo alifunga kwenye mchezo dhidi ya Pamba Jiji. Upande ambao anapenda kupiga Aziz Ki penati zake ni upande huu hapa, na mguu ambao anapenda kuutumia ni mguu wake wa kushoto. Na mtindo wake yeye Aziz Ki havuti sana akiwa anapiga penati, yeye anakuja moja kwa moja, hatua moja kisha anapiga penati. Ndivyo ambavyo ilikuwa. Bahati nzuri kwa mlinda mlango wa Tabora United aliweza kuiokoa, na ikawa bahati mbaya kwa Yanga, Aziz Ki akakosa ile penati.
Na dakika hiyo hiyo ndipo ambapo Tabora United wakafanya counter attack na kufunga bao la pili na kufanya waende kipindi cha mapumziko ikiwa ni Yanga 0 1 2 no 2 Tabora United, na mwisho baada ya dakika 90 ikawa ni Yanga 1-3 Tabora United. Bao pekee la Yanga lilifungwa na Clement Mzize ambaye anafikisha jumla ya mabao mawili ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa maana hiyo, presha kubwa ambayo sasa anakutana nayo Aziz Ki, bado ana kibarua cha kuweza kufikia idadi ya mabao 21, tayari amefunga bao moja. Kwa maana hiyo kabakiwa na jumla ya mabao 20 kufunga. Ametoa pasi tatu msimu huu, kwa hiyo bado anaendelea. Kumbuka kwamba zimechezwa mechi 10, kwa hiyo ligi bado ni mbichi, kuna mambo mengi ambayo yanakuja, hivyo tusubiri na tuone. Baada ya mechi 15 ndipo tutajua Aziz Ki amechuja au Aziz Ki ni yule yule. Mi naitwa Lunyamadi Zondiuka, a boy from Njombe, place to be.